Game inamalizika, unapata ushindi wa goli 1-0, clean sheet nyingine kwa Djigui Diarra, screen protector. Wapokeaje matokeo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi haikuwa rahisi kihivyo, mechi ilikuwa nguvu kwa sababu tuna fatigue kidogo ambayo tuko nayo kutoka kwenye mchezo wa group stage Confederation TP Mazembe. Kwa rotation kubwa ilifanywa kwenye kikosi, kwa uliona kuna maingizo mapya ambayo yaliingia. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anaelewa football ungetegemea kupata kidogo timu kustruggle kwenye kucheza, kwa sababu wachezaji wengi ambao walicheza pamoja hawakucheza pamoja leo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, fitness level ya wachezaji iko vizuri, wameweza kucompete, tumeweza kupata goli moja na tumeondoka na alama tatu. Hizi alama tatu hizi maana yake sasa hivi kwenye msimamo pale tofauti ya point kati yetu sisi na tufuatia nyuma ni pointi 8. Na kwa sababu Rama sisi tunaondoka alfajiri ya kuamkia kesho saa 10 tunaenda Mali. Kwa lazima tuliweke hili sawa. Tunaondoka nchini tofauti ya pointi ikiwa ngapi? 8. Clean sheet ya ngapi? Ya 14, anayefuatia na 11. Hivi vitu viweke sawa kwa sababu tuko Mali kule mambo yakatokea kutokea hapa akasikia bwana tayari pointi zimepungua au clean sheet zimeongezwa. Kwa hiyo tuweke sawa ili bwana alama kwamba tunaondoka tofauti ni pointi 8 na clean sheet ni 14 kwa 11.
Bwana Ali, tunaona mchezo wa 10 mtawalia klabu ya Yanga haijapoteza 10 kwa mchezo wanapoteza pale ugenini kwenye mashindano mengine ya kimataifa. Hii inatoa message gani kwa benchi la ufundi, wachezaji kwa ajili ya mchezo wa kimataifa ugenini dhidi ya Real Bamako?
Kwanza hii ni mwendelezo wa rekodi. Tulipofikia 9 ilikuwa tumeweka rekodi, nao tumekwenda 10. Tunaendelea ku add rekodi yetu ya kushinda michezo mingi mfululizo. Na umeona kocha Young Africans tumeshinda goli moja, mechi imeisha, ameenda kusalimiana na watu, maisha yameendelea. Sio tena goli moja tena unaenda jukwani. Bwana. Akia Mungu mimi nawaambia kuna makocha walikuwa wanaifundisha Yanga. Baada ya kufunga goli mngekuwa mnaenda kufuata Ubungo. Yaani baada ya goli nafunga huko mtu anakimbia ndani Ubungo.
Kocha gani?
Sio mazoea ya kushinda, lakini Nabi kwa sababu mshazoea kushinda, anafunga goli anamgeukia kazi, anampa mkono, mbungi inaendelea. Maana mechi imeisha, anapeana mkono, mbungi inaendelea.
Kocha gani?
Lakini wako makocha hapa, timu inasawazisha goli, anataka kupanda jukwani. Sasa akiwa anaifundisha Yanga yule ikifunga goli anamkuta Ubungo kwa sababu hajazoea kushinda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwetu, na huu mchezo kwetu ni hatua nzuri kuelekea mechi ya Bamako. Nimekuwa nikiwaambia watu kwamba sisi Young Africans tiketi yetu ya kucheza robo finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CAF iko kwa Real Bamako. Hizi mechi mbili hizi dakika 180 kwao na kwetu. Sisi tunataka point kwenye hizi mechi mbili na sio pointi 3. Tunataka pointi 6, tukikosa pointi 4. Sababu hizi pointi tunazopata kwa Bamako maana yake zitatupa wastani mzuri wa kufikisha alama 10 kwa kutumia pia faida michezo miwili ya nyumbani. Kwa hii michezo ya miwili ya Bamako tunaingia kwa umakini mkubwa kwelikweli. Mkubwa kwelikweli, wala nisikudanganya, tunaingia kwa umakini mkubwa kwelikweli. Tunataka tukafanya vizuri kule Mali, ili tukuje Dar es Salaam, mashabiki wetu waje kwa wingi kuishangilia timu yao ikiwa imetoka kufanya vizuri ugenini. Unajua tukifanya vizuri ugenini, maana yake tukija hapa tuna advantage ya kuongoza kundi letu, ama tutashinda kwetu tukashinda na hapa Dar es Salaam.
Ali Kamwe, tumeona baadhi ya timu zikibadilisha kikosi zinakuwa kikosi cha Nabi kimeonekana kikiwa na kucheza wachezaji ambao wamezoea kwenye first 11, lakini pia kucheza wachezaji ambao wanakaa nje. Hii kimbinu imekaaje kwa upande wa Nabi?
Sisi wakati viongozi wetu wakitengeneza timu, watu walikuwa wanafikiri tunawatania. Sisi tulichanganya quality bora kabisa ya wachezaji wa nyumbani na tukachukua quality bora kabisa kutoka nje. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi kama tuna struggle kwenye kucheza ni ile tunasema ile flowing football yetu, lakini result ni kipaumbele kwa sababu fitness ya wachezaji ipo juu kabisa. Yaani mwalimu wetu wa fitness anahakikisha tofauti ya fitness kati ya mchezaji anayeanza na anayekaa bench haipo. Lakini pia kwenye mazoezi ile tactical awareness ya wachezaji wote ipo. Hata siku anakosekana Malisa kwa Bryson aanze, anaingia kwenye uchezaji. Kwa hiyo unaweza ukapata shida kwenye kucheza dakika fulani, lakini baada ya kupata ile flowing football yetu mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa leo yani tusizungumze sana ile Yanga kuchoka. Tuwape pia heshima KMC kwamba wamekuja, ni timu nzuri. Nyie nitawauliza swali hapo, mtajie KMC timu zilizozifunga. Kuna timu zimestart kuifunga KMC hapa, si ndio bwana? Kwa hiyo KMC ukiifunga moja maana yake sio kwamba wewe ulikuwa mbovu. Pia na wao wape heshima yao kwamba wamecheza vizuri, wameweza kublock vizuri, wameweza kupata adhabu ndogo ya kufunga bao moja. Kwa sababu Yanga kama inaweza kumpiga Mazembe goli 3, ikupiga goli moja maana yake unapata adhabu ndogo. Kwa hiyo unaona ondoka, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeingia chumba cha sindano Lakini dozi yangu haijakuwa tofauti na waliopita.
Kamwe.
Mipango ya nyinyi Yanga kwenda Mali na kupata alama 3 kwenu.
Kwanza tumewambia safari tunaondoka leo, no, kesho alfajiri saa 10. Ali najua utakuja airport eh? Basi akuruhusu mapema. Saa 8 timu itafika pale, upate kidogo interview pale za wachezaji. Tunaenda Mali. Sisi bwana, kuna kitu nimekisoma mtandaoni leo. Msemaji wa serikali ndugu yangu Msigwa akisema ahadi ile ni endelevu. Ahadi ile ni endelevu. Sasa nikapata pale kidogo kutaka kujua ni endelevu nyumbani tu au mpaka kama ni ugenini sisi tuje mapema unajua. Sababu hizi 15 tayari zipo. Na ongeza ongeza waheshimiwa zimefika 33. Kwa kama ile ahadi inakuwa na ugenini, basi tena Watanzania wajiandae kufurahi, kwa sababu kule sisi ndio watu pekee ambao tunataka rais wetu afurahi. Rais hawezi kuweka ahadi afu sisi tukaja hapa tukaleta mchezo mchezo. Kwa hiyo kama ile ahadi utaniulizia bwana, hii ni ile clear. Kama ninakwenda mpaka nje, basi tutakapoondoka hapa tutaambia tuna wachezaji tulichukua 15 tukawinde 10 nyingine kule. Na kama mashindano yakiisha tumepata hela ya usajili kabisa. Yaani tunachanga changa pale.
Michango yao.
Kwanza wamenizimia simu, ile jambo limeniuma sana ile.
Kina nani? Kina Mayele?
Wachezaji wote baada ya kuchukua ile 15 kesho yake wakajizima data wote.
Wote.
Unawatafuta watu wapatikana, lakini niwaambia dunia ni fupi. Tunakutana baadaye hapo, tutachukua mzigo wangu pale. Dunia ni fupi sana.
Ile pesa mpango wake umekaje kwa wachezaji?
Hiyo ni bonus zao, huwa wanajumlishiwa na ile bonus ya timu, wanagaiwa wote pale.
Kwa wanahusika wote.
Wachezaji wote wanahusika.
Na bonus ndio ile 200, 300 nje, 200 ndani.
Young Africans Bonus za timu ni siri sha. Wewe ushakusikia 200 nje 3 ndani bwana.
Mitandaoni kuna sasa.
Hamna chama mitandaoni. Bonus za Young Africans za ndani hazijai kutoka nje. Ni bonus moja tu ndio huwa tunaisema.
Ipi hiyo?
Tunataka kumshughulikia Dunduka yule peke yake.
Ndio mnaitaka
Na wallahi wa billahi naomba dua hapa sisi tuchelewe chelewe mechi yetu ya kutangaziwa ubingwa iwe hapa na yule bwana. Yaani hizi nane ziende zitafutane zitafutane, alafu bwana Yanga akimfunga Dunduka Yanga bingwa ndo siku hiyo sasa.
Wamesema kocha wamuondoe.
Na sisi tumefurahi. Yaani leo nimeona taarifa nikasema alhamdulillah. Abakie na sawa dogo engineer.
abakie. Jana
Kamwe kimahesabu Yanga anahitaji alama 13 pasipo kujali matokeo ya timu nyingine. Aidha ameshinda mwingine afanye 13 anakuwa ametangaza ubingwa kati ya alama 21 ambazo anaziwania.
Yeah.